Ni kikao kilichonuia washikadau katika sekta mbalimbali kufika na kuambiana ukweli kuhusu ni nani anayehujumu nani kuzuia taifa hili kupiga hatua za mbele. Na ukweli ulisemwa. Uhasama kati ya maafisa wa trafiki na washikadau katika sekta ya matatu ulidhihirika baada ya John Macharia ambaye ni dereva wa matatu jijini Nairobi alipopasua mbarika.
Traffic policemen do not wake up to control traffic in Nairobi or to do what they are mandated to do. They wake up in the morning to come and collect money from our buses, period.
Dereva huyu alikiri kuwa kwa siku kiwango cha chini zaidi cha hongo anacholazimika kutoa ni shilingi 800 kwa kila safari ya kuingia jijini kutoka Kayole. Cha kushangaza ni kuwa wanasaidiwa na maafisa wa polisi kuvunja sheria.
Unataka kuweka abiria wapi? Whether on the pavement, whether kwa stage or wherever, they assist me commit an offense.
I wish I had time to arrest this guy because he has made several confessions. He should be in some police station heading to court.
It's not right for you to threaten him because of speaking the truth. I can assure the matatu driver if he's arrested after this, IPOA will defend him.
Mwenyekiti huyo wa IPOA alishutumu idara ya polisi kwa kuhujumu vita dhidi ya ufisadi, akitoa mfano wa kesi moja pale ambapo afisa alipopatikana na hatia za kumuumiza dereva kiasi cha kukatwa uume wake hakuchukuliwa hatua.
The IG wrote to the DIG, arrest this officer. The DIG wrote back to the IG and said, arresting police officers causes them mental anguish and embarrassment, will not arrest. You are IPOA, you know where this man is, go and arrest.
It's two-way. It's both the driver and the corrupt officer.
Kufuatia madai hayo, tulielekea barabarani kuthibitisha, na haya ndiyo tuliyokumbana nayo.
Yeye akikushika atakutupisha mbao. Yeye hakuna kitu atagain kweli. Mimi ndo nitakuwa kwa shida juu jioni mwenyewe atataka do. Nitatoa wapi do? Si nimwatie do aniachilie.
Inadhihirika kuwa polepole ufisadi unakuwa jambo la kawaida barabarani, huku wengine wao wakipendekeza hongo kuhalalishwa ili watoe mara moja kwa siku.
Kufunguliwa ofisi each and every route. Conductor ama driver asubuhi anaenda analipa, anapatiwa risiti iwe legalized. Akisimamishwa ni polisi anatoa risiti, alihongana.
Huku washikadau katika sekta ya matatu wakiwalaumu maafisa wa polisi, nao maafisa wa polisi wakielekeza kidole cha lawama kwa washikadau hawa. Ni matukio ambayo yanaonyesha jinsi taifa hili lina mwendo mrefu kabla ya kushinda vita dhidi ya ufisadi katika barabara zetu. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.